Alini request I come here and talk about kuolewa, ndoa, marriage. And huyo si rafiki yangu kwa sababu anataka nikuje hapa nichome. Unajua kuna kijana hapo nje mwenye ananiangalianga hivi anasema, wa huyo ndiye bibi yangu, mama ya watoto wangu. Sasa nikikuja hapa nichome, ni mu discourage, ni mu disappoint. Sasa mnataka nipoteze tu bwana hivyo tu, mwenye hata hajawahi kutana na mimi. Kijana mwenye analala anaamka bavu ikiuma, anasema, wa bibi yangu ametengenezeka leo. God was making me a wife today because the limbe. Na huyo bibi ni Jane. And I declare it. Sasa wewe unataka nikuje hapa nichome ndio nisipate huyo kijana. Na mimi leo sichomi. I'm not burning. Marriage is a beautiful thing. Ndoa ni kitu mzuri. It's a beautiful thing. Na mtu asikudanganye kwamba hawezi taka kuolewa ama hawezi taka kuoa. We all want people we can share our lives with. Tungetaka watu wenye tutasaidiana maisha, tutacheka pamoja, tutaishi pamoja. We all want people in our lives. We all want people in our lives. Now, the problem is we all want perfect people. Tall enough, short enough, handsome enough. We want perfection and we are not perfect. Tunataka wale watu perfect na sisi wenyewe sio perfect. Sio perfect. That is why we have a problem with getting married, because the people we are getting, they are not perfect. Number two, our men, they want a paradise. Somebody who is going to create that paradise, make them king in their homes. Yani wakuwe wafalme maboma zao. They want people who are going to treat them like kings. For an African, the concept of kingship is him being served well. Yani unamtumikia, unamheshimu, unampenda vizuri, kumtumbuiza. You treat him like a king. Now, for you to be a king, then I must be a queen. Na queen kazi yake ni gani? Because ile concept ya African is to be served, to be served well. And so you have to lower your status from that of a queen to that of a slave. Somebody to describe me a queen, kazi yake inakuanga gani? Because in an African concept, he has to be a king, but the wife must be a slave. Wife must be a slave. Na hapo ndio tunapoteleanagwa. Yaani wewe ukue king, wewe ukue mfalme na mimi nikuwe mtumishi wako. Unakuja na kuheshimu na kutunza na kuserve. Sasa unafurahia wewe ni mfalme, lakini in actual sense mimi ni slave. And many of us, we would not want to be slaves. I don't want to be anybody's slave. No. Mimi sitaki kuwa mtumishi wa anyone. Hapana. If my husband is a king, I have to be a queen. Sio slave ati kazi yangu ni ya kukimbia kimbia. Nikijua amekula nini, ameoga vizuri, amefanya. Hapana. But if I get someone who is going to treat me as a queen, as I treat him as a king, who wouldn't want that? Lakini si mimi nikuje nikuwe mtumishi wako. Now, if you have ever noticed, many successful women are not married. And I'm not saying kwamba hakuna wanawake successful wenye wako kwa ndoa. Hapana. All I'm saying is a majority of successful women hawako married, hawako kwa ndoa. And the reason is there are so many great women wako kwa ndoa. Lakini all their efforts and energy is about building their husbands. And they forget.
With being bibi ya successful man, bibi ya mwalimu, bibi ya pastor, bibi ya so and so. I don't want to be contented with being just a wife. No, I want to be the teacher, sio bibi ya mwalimu. Nataka kuwa mwalimu pia. So bwana yangu akuwe mwalimu na mimi nikuwe mwalimu. Sisi tukuwe successful pamoja. I am a human being and resources were poured on me to go to school. Not so that I can be somebody assistant. No, it is so that I can also live a successful life. Be successful in something. I want to be successful in something. Sio success yangu is measured by how well my husband is doing. No. I spent time being in school. I am working for a reason so that I can succeed. And I'm not going to be contented by just being a mere wife. Kazi yangu ni kufanya kazi huko behind the scene to make sure that my man is successful. I won't be contented by just being somebody's wife. And many women are. I don't want to be bibi ya pastor. I want to be the pastor. I want him to be the pastor too. Tukuwe mapasta sisi wote wawili. Many women have been contented with being bibi ya, and they are okay. But personally, I'm not okay. I'm not okay. I'm okay when both of us are excelling in our various fields. We all want people, good people to share our lives with, to laugh with, tusaidiane maisha. Tungetaka hao watu, lakini wakati mwingine unakanga, unaangalia, unaona the cost of having them, eh? Sometimes that price is too high, and sometimes you weigh, unaona we afadhali nijikalie tu. Let me try and succeed by myself. Let me try and succeed by myself. But ndoa ni kitu mzuri. It is good to get married, to share your life with somebody. It is beautiful. So wenye mnaniuliza hiyo maswali, ndio nikuje hapa nichome. Ni discourage kijana mwenye ananiangalia hivi anasema, "Wow, that is my wife." Sijachoma, sijachoma. Marriage is a beautiful thing. Getting somebody to spend the rest of your life with is a beautiful thing. Lakini some of us, we wait, tunaangalia the cost of it. Hey, tunaambiana no. That price is too high. Because I also want to succeed. I want to do well. I want to do my own things. I want to be free. Si ati nikichelewa kanisa dakika kidogo lazima nikuje na karogano kakuambiana kwenye nilikuwa na kwa nini tumechelewa hivyo. We. Let me tell you a story. One time I met this young man, and he looked at me and he felt I qualified to be his wife. And he was nice by the he was nice. I was a young girl, a very young girl by then. Eh? Now, on that day, it was on a Friday, we went for lunch. Nikampea my contact. Nikampea my contact and tukasema tutapigiana ndio tuzidi kuongea. Tutengeneze hii bomba. And on Fridays, I used to go for choir practice. And our choir practice used to be between 7 and 8. Jioni Friday, 7 and 8. Eh? So on this day, he called me. The same day, I gave him my contact. Eh? So he called me at around some minutes to 8. He called, eh? And I picked. I was like, "Hey, hi." And I told him, "Hello, niko choir practice, eh? But we are almost done. Eh? Give me like 10 minutes, eh? Then I'm going to call you back. I'll call you back. Eh? Then we have enough time to talk. Eh?" My one day boyfriend. So he told me, "Wa, Jane, usithubutu kukata hiyo simu.
Nimekwambia Jane, mwanaume hakatiangwi simu. Hakatiangwi simu. I was like, okay. Niko kwa ya practice. Actually, ni kumalizia tunamalizia. I know and I don't care. Lakini mwanaume hakatiangwi simu. Hey, guy. Hakatiangwi simu. You have to treat your man with respect. And I listened to him explain to me why sifai kukata simu ya mzee wangu mwenye tumemeet na hiyo siku for the first time, na tuka exchange contact. Sasa sifai kukata hiyo simu. Nikasikiza, then nikamwambia, we, something he forgot is it was my phone. It was my phone. I bought it myself. It was my phone. Na huwezi toka na huko uanze kunipea tu sheria ya vitu yenye nimejinunulia. Na hata ikuwe ni wewe umeninunulia bana. Hey, siwezi kata simu kwa sababu umeninunulia. We, sasa hii hata ni mimi nimejinunulia. Na sifai kukata kwa sababu wewe ni mwanaume. We. We. That is when akajua hiyo simu ni yangu. It is my life, it is my mouth. I talk when I want. It is my ears. I listen to what I want to. So nikakata simu. Akapiga missed call 18 na sikushika tena. And that is how I lost my husband. So wenye mlikuwa mnataka nikuje hapa, nikuje nichome about marriage. Hey, hamunitakii mazuri. Nawaonea kwa ubali. Mnataka nikuje hapa nichome kuhusu ndoa ndio nisipate rufaru wangu.